Mtazamaji, watoto ni jambo la baraka na hivi ndivyo ambavyo imekuwa kwa Radhia Solomon, mama ambaye amejifungua watoto wanne kwa wakati mmoja. Global TV tumefika hapa nyumbani kwake na hapa ndipo ambapo anaishi. Tumekuja tuweze kuona nini changamoto ambazo anazipitia akiwa kama mama ambaye amejifungua watoto wanne. Mimi naitwa Anna Mbawala, lakini nyuma ya kamera nipo na Kamonga. Karibu sana. Mtazamaji, kama ambavyo nilikujuza hapo awali, tupo kwa Mama Haiman, mama ambaye amejifungua watoto wanne kwa mara moja. Tumefika hapa nyumbani kwake ili tuweze kufahamu nini hasa uhitaji wake akiwa kama mama. Habari yako dada?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima.
Tuambie historia yako kwa ufupi.
Naitwa Radhia Solomoni na miaka 24. Ni mama wa watoto wanne.
Sawa, watoto wote ni wa kike au kuna wa kiume?
Wawili wa kike, wawili wa kiume.
Okay. Ulijuaje, yani wakati una ujauzito ulihisi una watoto wanne au ulipataje taarifa?
Taarifa nilipata kipindi na mwezi mmoja, nilikuwa naumwa tumbo sana. Kwa hiyo nikaenda kupima ultrasound Mwananyamala. Nilipoenda wakaniambia kuna vitu hapa tunaviona tuvielewelewe, baada ya wiki moja njoo urudie tena ultrasound. Nilipoenda kurudia wakaniambia kuna mapacha wanne, lakini tunakupa rufaa uende Muhimbili uanze kliniki, kwa kuwa si hatutaweza wala hautaweza kujifungulia hapa. Ndio nikaenda kuanza kliniki Muhimbili.
Sasa ulivyoenda kuanza kliniki Muhimbili, ni kwamba hali ilikuwaje wakati uko na ujauzito? Ulikuwa kama wajawazito wengine au ulikuwa ukiishi vipi nao watoto wanne tumboni?
Mwanzoni ilikuwa kama wajawazito wengine, lakini hali ilipozidi kuendelea, miezi ilipozidi kusogea na tumbo lilipokuwa linakuwa kubwa, yani ikawa tofauti, ilikuwa inaonekana kama mimba ya miezi 9, kumbe ndio kwanza mitano. Wa kwanza anaitwa Fauzia, wa pili anaitwa Suleiman, wa tatu Farhia, wa nne Aiman.
Sawa, sasa umejifungua watoto wanne, ni jambo la kumshukuru Mungu. Nini ombi lako kwa Watanzania?
Ombi langu kwa Tanzania wanaonisikiliza na wanaonitazama, hususani kwa rais wetu mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, naomba wanisaidie chochote wanachojaliwa, mnisaidie, mniwezeshe niweze kuwasaidia watoto waweze kukua, kwa sababu watoto ni taifa la kesho, bila kuwasahau mawaziri wetu, wabunge, viongozi wa vyama, Mheshimiwa Ummy Mwalimu na wote wanaonisikiliza na wananitazama. Yote anayeguswa naombeni mnisaidie. Maziwa yanahitajika sana, Pampers, sabuni, hata nguo pia zinahitajika sana.
Na labda unapata changamoto gani hasa katika kuwalea watoto wanne, kwa sababu hujawahi kukutana na hiki kitu? Nini changamoto kubwa ambayo unakutana nayo ukiwa kama mama?
Changamoto utakuta wakianza kulia wanalia wote. Sasa huwezi kumchukua huyu analia ukamwacha. Sasa inabidi nichukue huyu nimweke ziwa hili, nimchukue huyu nimweke ziwa hili, na washika anawanyonyesha. Alafu nawaweka chini na wachukua wengine ziwa hili na huyu ziwa hili, wakionja maziwa yangu wanakunywa haya. Ndio changamoto tunazozipata. Wakianza kulia wanalia wote, au akianza kukohoa mmoja wanakohoa wote. Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Sawa, kwa hiyo mtu akitaka kukupata au akitaka kufika hapa ambapo unaishi anakupataje?
Mtu akitaka kufika, mimi naishi Magomeni-Mapipa, mtaa wa Chemchemi na Usoke. Namba yangu ya simu ni 0682 60 42 02.
Na mtu akitaka kukutumia chochote labda katika Tigo Pesa kwa hiyo namba, jina litatokea jina gani?
Jina natokea Radhia Solomoni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.